Umefanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali. Unazungumzaje mashindano ya ngao, lakini pia unaizungumzaje dabi?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimependa wanachamanzi, wana Mbagala kwa ujumla kwa sapoti yao. Inaonyesha na inaidhihirisha kwamba kweli soka la wanawake limezidi kutanuka na lizidi kukua. Nawapongeza TFF kwa kuleta ngao ya jamii kwa sababu pia imeenda kuleta mwamko na pia kutengeneza national team yetu ambayo ilikuwa bora zaidi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupita hatua hii kwenda fainali.
Umefikisha dabi yako ya 7 kama sio ya 8, ukiwa ndo mchezaji uliocheza dabi nyingi. Hii kwako ni fahari kiasi gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia bado nacheza na watu ambao wengine ndo walikuwa wananiangalia, lakini kwa sasa bado nacheza nao. Ni kitu cha kujivunia. Ninachowasihi na kuwa nini kwamba wajitunze na pia wawe na uchungu wa kuhitaji maendeleo zaidi. Yeah.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani na mnadhani mliwazidi wapi Yanga?
Yanga sio timu mbovu kusema la kweli. Yanga ni timu nzuri, wamesajili vizuri na wana wachezaji wazuri. Naamini kilichokuwa tunakitaka sisi na wao walikuwa wanahitaji hicho. Kwa tumezidiana sehemu ndogo, tumekosa nafasi nyingi. Naamini mwalimu yote kayaona, tunaenda kufanyia kwenye uwanja wa mazoezi vizuri zaidi.
Mmeingia fainali, mnaenda kucheza na JKT. Wao wamempiga mtu kono la nyani 5. Unadhani fainali inaweza kuwa ya namna gani?
Fainali itakuwa fainali ngumu kwa sababu hatutaki kuangalia JKT kwamba wameshinda goli 5. Sisi tunaenda kufanya uwanja wa mazoezi ili dabi ya kuja kucheza, kwa sababu JKT na sisi ni dabi pia, ili kuja kucheza fainali vizuri.
Ilikuwa dabi ya namna gani kati ya Mwanahamisi Gaucho na Irene Kisisa?
Irene ananijua, nimeshacheza naye national team, na kila tunapokutana na Yanga huwa tunajuana. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kumkaba Mwanahamisi, kwa hiyo iko hivyo. Lakini ilikuwa bato zuri na pia bato ambalo sio lenye ugomvi, ni bato ambalo kwa kila mtu anahitaji alikuwa anatetea timu yake.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba?
Wana Simba wote kwa ujumla tunawaalika tarehe 12. Naamini itajiri kitu kizuri zaidi.
Shukrani.